Naam, utaweza kutatuliwa kama kitendawili kuweza kutatuliwa katika kaunti ya Bomet. Kumbuka baada ya kuweza kumzika aliyekuwa gavana Joyce Laboso na mwingine kuweza kuchukua hatamu, mara moja aliweza kutengeza kikosi kipi ambacho kina mawaziri tofauti tofauti, lakini ilikuwa na hoja kwamba mbona mawaziri wale wa zamani wameweza kuondolewa. Walikwenda zao mahakamani, mahakama imeamuru kwamba warudi kazi na pia vile vile waweze kupewa mishahara yao. Ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Martin Kosgei anaweza kuifuatilia na ingekuwa vyema aweze kutujuza kwa sasa kipi kinachoendelea.
Naam, kwa sasa kati ya mawaziri 6 kati ya 9 ambao waliweza kuhudumu chini ya uongozi marehemu Joyce Laboso ambao waliweza kupigwa shoka na wakilishi wa wadi katika kaunti ya Bomet, kwamba 6 kati ya 9 hao walienda pale mahakamani wakitaka kutafuta haki, wakidai kwamba wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Bomet hawakuwapatia nafasi ya kuweza kujitetea kwa kazi ambayo waliweza kufanya kwa zaidi ya miaka miwili na marehemu Joyce Laboso. Baadhi ya mawaziri hao wanadai kwamba kama marehemu Joyce Laboso aliweza kufanya kazi ambao wengi walimsifu kama kiongozi aliyefanya kazi, bila shaka mawaziri hao pia wakadai hao ndio walikuwa wanafanya kazi hiyo, na hivyo basi gavana wa sasa Hilary Barchok angefaa kuwapeleka katika kufanyiwa upekuzi katika bunge la ugatuzi la kaunti ya Bomet. Ni kesi ambayo imekuwa ikifuatiliwa na alikuwa waziri wa michezo na wakati mmoja aliwahi kuwa mwakilishi wa wadi katika eneo la Kapletundo ambaye ni Bernard Ngeno na mwenzake John anayefahamika kama John Maina ambaye kwa wakati mmoja amewahi kuwa DC katika maeneo ya Kwale, na hivyo basi alikuwa waziri akisimamia shughuli nzima ya kaunti ya Bomet. Kwa sasa kwamba waliweza kumtafuta yule wakili wao ambaye anafahamika kama Peter Wanyama ambao amekuwa akifuatilia kesi hiyo katika mahakama ya Milimani, katika kesi katika mahakama ambayo ina ya waajiri pamoja na zile utendakazi ya wale wafanyikazi wa serikali. Pia wakilishi wa mawaziri hao pia wanadai kwamba hawakupatiwa ile haki ya kuweza kujitetea, na hivyo basi ni kesi ambayo pia alikuwa waziri wa barabara katika serikali ya kaunti Philip Sawek na mwenzake Benson Sang ambaye alikuwa waziri wa maji waliweza kuingiana wote. Kwa sasa ni kesi ambayo wanne wao wanaendelea kufuatilia wakidai kwamba kamwe hawawezi rudi nyuma hadi kesi hiyo ambapo itaweza kutatuliwa. Na hivyo basi Justice Wasilwa pia ameamuru serikali ya kaunti ya Bomet kwamba mawaziri hao waweze kurejea afisini kati ya siku 7, na hivyo basi waweze kulipwa pia mshahara yao, kwani wanadai kwamba wafanyikazi hao walikuwa na ile barua ya kumaanisha kwamba wangeendelea na kazi yao iwapo kwa bahati nzuri kama gavana bado angekuwa uhai ambaye ni marehemu Joyce Laboso. Na hivyo basi wanadai kwamba mshahara yao pia wengi wamekuwa na zile madeni ambao walikuwa wanategemea zile mshahara ya serikali ya kaunti, na ikuwa vyema kwa gavana wa sasa Hilary Barchok kuweza kuwatoa wakijua kwamba walikuwa pia na majukumu hayo. Pia wamepatiwa ile nafasi ya kuweza kurudi katika afisi zao na kuendelea na shughuli zao, wakidai kwamba wawakilishi wa wadi hawakuwa na hiyo nguvu, na hivyo basi wasipo serikali ya kaunti isipotilia maanani majukumu hayo, ni kwamba Gavana Hilary Barchok pamoja na spika wa Bomet Shadrack Rotich watakuwa miongoni wa kesi kwa kosa kufuatilia maanani kesi ambayo inaendelea pale kotini. Na hivyo basi Gavana Barchok pia aliweza kuchukua patia jukumu wale mawaziri wengine kama Joseph Sitonic ambaye alikuwa waziri wa afya, na hivyo basi amemwongezea mzigo ya kuweza kukutanisha zile department katika serikali ya kaunti ili mawaziri hao wengine waweze kuchukua nafasi zao. Kwa sasa wengi wanadai kwamba wametiwa kibaridi chini ya uongozi Gavana Hilary Barchok, na hivyo basi wanadai kwamba kamwe watakuwa wanafuatilia kesi hiyo mahakamani na kuhakikisha kwamba kazi yao imeweza kurejea, wakidai kwamba waliweza kutolewa kwa njia na mkato wa kisiasa, hali ambayo wanasema kwamba haikuwa vizuri kwao, na ni kesi ambayo imekuwa ikifuatiliwa na wakili wao Peter Wanyama ambao wanadai kwamba wataendelea kufuatilia hadi haki itendeke, na yote hayo yatakuwa tunajua hatima ya siku hizo 7, kwani nini hasa itafuata iwapo Gavana Barchok ataweza kuwakubalia kurudi ofisini au iwapo ataweza kukaidi ile amri ya koti. Hapo basi tutakuwa tunajua ni yapi ya saa yatakuwa yanafuata Baada ya hayo. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu ni yapi yanajiri kutoka kaunti ya Bomet.
Shukran sana Martin Kosgei kwa hayo weza kutueleza.